Mimi naitwa Faruku Ngonyani na hii ni Faruku Online TV. Nikukumbushe usisahau kusubscribe na kucomment channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Huu ni mkoa wa Mtwara, moja kati ya mikoa ambayo ipo kusini mwa Tanzania. Mkoa wa Mtwara una jumla ya wilaya tano ambazo ni wilaya ya Mtwara, wilaya ya Newala, wilaya ya Masasi na Nyumbu pamoja na wilaya ya Tandahimba. Mkoa wa Mtwara ni moja kati ya mkoa ambao una vitu vingi sana ambavyo unapaswa kuvifahamu, ambapo leo hii nakuletea vitu vitano vikubwa vilivyopo hapa mkoani Mtwara. Kitu cha kwanza, ukishafika mkoa wa Mtwara basi lazima utakutana na zao kubwa la kibiashara, zao la korosho. Na zao hili kila msimu unapokuwa unakuja, basi kila mmoja huwa anajipatia fedha kwa kile ambacho yeye anachokifanya. Kuna ambao wanabeba magunia, kuna ambao pia wakulima wenyewe, kuna ambao wanasindikiza magunia ya korosho. Kila mmoja anapata fedha kupitia msimu wa zao la korosho. Korosho ni moja kati ya zao ambalo hata serikali pia inapata fedha kupitia makusanyo ya kodi mbalimbali kwenye zao hili. Hiko ni kitu cha kwanza kutokea hapa mkoani Mtwara. Jambo la pili, ukishafika Mtwara basi bila shaka utakutana na usafirishaji wa majini kwa njia ya bandari. Bandari ya Mtwara ni moja kati ya bandari ambayo kwa hivi sasa imekuwa ni sehemu kubwa ya kusafirisha mizigo kutokea Mtwara kuelekea nje ya eneo hili. Lakini pia uwekezaji ambao ulifanywa na mamlaka ya bandari TPA katika bandari ya Mtwara umevutia meli nyingi za kigeni katika kusafirisha wa korosho kwenda katika masoko ya kimataifa na kufanya msimu wa 2024-2025 wa zao hilo la korosho kuwa na mafanikio makubwa kupitia bandari ya Mtwara. Na mafanikio haya yanatokana na maboresho ya bandari hiyo yaliyofanywa na serikali katika kusaidia ukuaji wa biashara ya korosho zinazosafirishwa katika mikoa ya kusini kwenye masoko ya kimataifa. Na uwekezaji ambao ulifanywa na mamlaka bandari TPA hapa nchini katika bandari ya Mtwara umevutia meli nyingi za kigeni, na mpaka sasa serikali imekwisha wekeza zaidi ya shilingi bilioni 157.8 ili kuweza kuboresha bandari hii ya Mtwara. Mafanikio haya ni sehemu ya matokeo ya uwekezaji huo. Lakini moja ya vitu ambavyo vilivyopo, hata usafirishaji wa bandari hii umehusisha swala zima la makaa ya mawe, saruji na mazao mengine ya kibiashara kama ilivyo kwa mbaazi na vitu vingine ambavyo pia napaswa kuvitoa Mtwara kuelekea maeneo mengine huko nje. Uwekezaji wa tatu ama eneo la tatu ambalo napenda kupitisha hapa ni uwepo wa hospitali ya kanda ya kusini, ambapo hospitali hii imejengwa kata Mitengo, tarafa Mikindani, halmashauri ya manispaa Mtwara Mikindani. Ni moja kati ya hospitali ambayo mpaka sasa inahudumia mikoa takriban mitatu ya ukanda huu wa kusini mwa Tanzania. Hapa nazungumzia mkoa wa Mtwara, mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Lindi, ama pia wagonjwa sasa baada ya kuelekea Dar es Salaam kule hospitali ya Muhimbili kupata matibabu, wanakuja Mtwara kuweza kupata matibabu haya ya kibingwa kabisa. Unapofika hospitali ya kanda kusini, hapa pia unazungumzia madaktari bingwa ambao wapo hapo, lakini kwa sasa madaktari waliopo ni madaktari bingwa 7, huku wa kawaida wakiwa 48, lakini pia kuna vyumba vya kutolea matibabu takriban 90 vya kulaza wagonjwa, na kwa siku hospitali hii inahudumia wagonjwa wasiopungua 116. Na ikumbuke hospitali hii ilianza kutoa huduma yake ilikuwa ni Oktoba 1 mwaka 2021, na siku hii ambapo pia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alizindua rasmi hospitali kanda ya kusini. Hospitali hii kanda ya kusini mpaka sasa tayari serikali imekwisha wekeza fedha zaidi ya bilioni 15.8. Fedha tayari zimekwisha ingia hapo, kwa basi huduma zinatolewa za kibingwa. Nikusogezee pia kitu kingine kikubwa ambacho kipo hapa mkoani Mtwara ni uwepo wa gesi asilia, ambapo gesi hii inapatikana kata ya Msimbati, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, hapa hapa mkoani Mtwara. Ni moja kati ya uwekezaji ambao pia umefanywa na serikali, na hii imerahisisha pia upatikanaji wa umeme. Kwa sasa umekuwa wa kudumu kwa maeneo ambayo pia umeme huu umeweza kusambazwa. Na ikumbukwe kwa hapa nchini zaidi ya asilimia 50 ya umeme unaozalishwa basi unatokana kwenye gesi asilia, na gesi hii inatokea hapa mkoani Mtwara. Hii ni gesi asilia iliyopo hapa mkoani Mtwara. Jambo la tano na la mwisho ambalo mimi nakusogezea hapa kutokea hapa mkoani Mtwara ni uwepo wa Shimo la Mungu. Shimo la Mungu hili lipo wilaya ya Newala hapa hapa mkoani Mtwara. Ni moja kati ya eneo ambalo unaweza ukatalii ukafika pale ukajionea namna ambavyo shimo hili la asili lilivyotokea kwenye eneo hili. Lakini pia kubwa zaidi, moja kati ya matumizi ya shimo hili ni swala zima la kufanya matambiko, hasa kwa makabila ya asili ya Kimakonde ambayo yapo kwenye eneo hili.
Hayo ni mambo matano ambayo nimekusogeza kwa siku ya leo kuhusiana na kile ambacho ama yale ambayo yapo hapa mkoani Mtwara, lakini pia kuna mengine mengi ambayo unayafahamu. Huenda kuna vitu vingine pia unavifahamu viko vizuri kwa mkoa wa Mtwara kwenye masuala ya usafirishaji, kwenye masuala ya elimu, afya. Nafasi unayo, unaweza kwa comment hapo chini pia mwana Mtwara akayafahamu yale ambayo huenda sasa tukayasogeza hapa na yakaweza kufahamika vizuri kabisa. Mimi naitwa Faruku Ngonyani na hii ni Faruku Online TV. Nikukumbushe usisahau kusubscribe na kucomment channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Hapo pia tumefika tamati ya kile ambacho tumekiandaa kwenye mambo matano ambayo yapo hapa mkoani Mtwara.